Hapa katika uwanja wa Magufuli wilayani Chato mkoani Geita, ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na bango kubwa kabisa pale mbele likisomeka "Buriani Rais hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli", uliyezaliwa mwaka 1959 na kufariki tarehe 17 Machi 2021. Jemedari mwamba wa vita, kiongozi ambaye alikuwa hana hofu na chochote linapokuja suala la maendeleo kwa taifa lake na Afrika nzima. Ni rais wa Zanzibar huyo na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akiwa ameketi sehemu yake. Tuendelee kuwasikiliza kwaya kwa nyimbo za maombolezo.
Waziri Mkuu wa Jamhuri ya Muungano.
Fanyika hapa katika uwanja wa Magufuli wilayani Chato mkoani Geita, ambayo ni maalum kabisa kwa ajili ya aliyekuwa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. John Pombe Joseph Magufuli, na bango kubwa kabisa pale mbele likisomeka "Buriani Rais hayati Dr. John Pombe Joseph Magufuli", uliyezaliwa mwaka 1959 na kufariki tarehe 17 Machi 2021. Jemedari mwamba wa vita, kiongozi ambaye alikuwa hana hofu na chochote linapokuja suala la maendeleo kwa taifa lake na Afrika nzima. Ni rais wa Zanzibar huyo na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi akiwa ameketi sehemu yake. Tuendelee kuwasikiliza kwaya kwa nyimbo za maombolezo.
Naomba tumpokee Mheshimiwa Rais wa Zanzibar.
Na mtazamaji wa TBC pamoja na ZBC, kiongozi anayewasili sasa katika uwanja huu wa Magufuli hapa Chato mkoani Geita ni Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Hussein Ali Mwinyi anawasili hapa, anasalimiana na viongozi waliokwisha kutangulia kufika katika eneo hilo, naye anaketi katika kile kiti mahususi ambacho aliandaliwa. Tuendelee kuwasikiliza kwaya wakiendelea kutuimbia nyimbo za maombolezo. Na mtazamaji, kumbuka tu hii ni misa maalum ya mazishi inayozika kijana wake.
Na Grace Kingalame na Haziza Hassani inatufundisha kwamba katika haya maisha ya duniani kuna namna ambavyo wewe unapaswa huwe baraka kwa mwenzako, kwamba usipende tu wewe. Alisema kwamba Magufuli kati ya wote wale anafaa kwamba yeye atuongoze, na akatoa ridhaa na Watanzania pia wakaamua na akawa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Tunafundishwa kwamba tuwe baraka kwa watu wengine, kwa yeyote tunayemwona kwamba anafaa, basi katika jambo lolote, si katika nafasi tu ya uongozi, bali hata katika jamii na nafasi za familia na mambo kadha wa kadha. Kwa hivyo ndivyo ambavyo tunaweza kuzungumza. Na mtazamaji, sasa tukuache kidogo, na kisha kama kuta jambo lolote litatokea tutakujuza hapo baadaye.